Uchaguzi wa Bungoma katika area chache kesho. And so far we have had really excellent response from the aspirants. We had a meeting with them yesterday, last night, and it was a really cordial discussion. So hapo tunashukuru sana our aspirants of Ford Kenya na wafuasi wetu wengine wote, tunawaambia asante. Hapo kesho tutakuwa na uchaguzi hapa Bungoma kwa ya Women Rep Bungoma County, Webuye West Member of Parliament, Bumula Member of Parliament. Tutakuwa pia kuwa na uchaguzi huko Siboti ya MCA, West Nalondo na Kimilili. Yote itafanyika kuanzia saa 12:30 asubuhi kufikia saa 9. Tutakuwa tumeshafunga vituo vyetu vyote tukihesabu kura, tujue nani atabeba bendera ya Ford Kenya kwa main nominations on 8th of August. Sisi wenyewe tumejitayarisha vizuri vilivyo, na kesho nataka nihakikishie wafuasi wetu wote kutakuwa na amani, wajitokeze kwa wingi, wakuja wapige kura, kwa sababu hiyo is the way we can be able to ensure that we get the right candidates going forward. Kwa hayo machache, ningependa kumkaribisha mwenzangu aongee maneno mawili matatu ile ambaye angependa wafuasi wetu wajue. Karibu bwana.
Asante. Mi naitwa Erick Nakhureya, ni mmoja wa wanabodi wa usimamizi wa kura ya Ford Kenya kwa mchujo ambao unakuja. Vile mwenyekiti amezungumza, kama chama, kama board, we are prepared to be able to give a free and fair exercise so that the outcome is credible. We expect that our aspirants, those who will be able to have a chance to win, they'll be able to carry the flag of the party, and those who will be unable to actually win, we hope that they'll be able to support the winning candidate. The primary objective of the party is to get a winning candidate, because eventually they are going to compete with the rest of the parties on the August elections. I think for now, we want to thank the media fraternity, our supporters, especially for those who are actually members of the party. We urge the Ford Kenya members to come out in large numbers tomorrow to vote for their preferred candidate. And we also ask our aspirants in respective positions to ensure that they conduct themselves in a manner that is in accordance with the party constitution, with the nomination rules, and with the law of Kenya. Thank you very much.
Asante. Na.